Storybook.
Leo simulizi naianzia mbali sana. Naianzia zamani, mwanzo kabisa wa dunia, mwanzo alipoumbwa Adamu na Hawa, ama Adamu na Eva. Adam na Eva ama Adam na Hawa. Inaaminika hadithi ya kuwahusu hawa binadamu wa kwanza ndiyo hadithi maarufu zaidi ambayo kila mtu duniani anaifahamu. Na watu wanadhani na kuamini kuwa eti wanajua kila kitu kuhusu Adam na Hawa. Lakini nilistuka nilipoona dunia nzima haina majibu ya uhakika ya kile kitendawili ya kwamba ni tunda gani walilokula Adam na Hawa. Hapa nikaanza kuwa na uchu wa udadisi na kuchokonoa mambo. Nikaamini labda kuna mengine ambayo watu hawayajui kuhusu Adam na Hawa. Na kweli nilipoamua kujikita kwenye maandiko na machapisho yanayowahusu Adam na Hawa, nikagundua mambo mengi mazito na ya siri ambayo wengi kama si wote hamyajui. Baadhi ya Wayahudi wanaamini kuwa hayo mambo ya siri yaliandikwa kwenye maandiko ya vitabu vya dini vya kale, lakini baadaye mambo hayo yakafutwa pale vitabu vya dini vilipokuwa vikitafsiriwa kwenye lugha zingine. Mojawapo nikakutana na kisa cha mwanamke aitwaye Lilith. Imeandikwa huko vitabuni na kwenye machapisho mbalimbali ya wanahistoria wa dini kuwa Lilith ndiye aliyekuwa mwanamke wa kwanza wa Adamu na si Eva mnayemjua nyinyi. Lakini Lilith baadaye alilaaniwa na Mungu, kisha ndiyo akaumbwa Eva. Injili inatumika kuthibitisha kisa hiki, kisa cha mwanamke Lilith anayetajwa kuwa mwanamke wa kwanza wa Adamu kabla ya Eva. Ushahidi wa stori hii wanaotoa kwenye Injili ya kale katika toleo la Makuhani, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27 imeandikwa, So God created mankind in the divine image, male and female God created them. Yaani Mungu aliwaumba binadamu katika umbile takatifu, aliwaumba kwa mfano wake, akawaumba mwanaume na mwanamke. Na hata Biblia ya kwanza kuandikwa kwa lugha ya Kiingereza iitwayo King James Bible ama The Accepted Version ya mwaka 1611, nayo pia inasema Mungu alipomuumba Adamu hakumuumba peke yake, alimuumba kwa pamoja na binadamu mwingine mwanamke. Waliosimulia kisa hiki sikutaka kuwaona ni wapumbavu tu, labda majuha waliojitungia tu uvumi wa uongo. Nikajiuliza, haya wanayoyasema baadhi ya Wayahudi wameyatoa wapi? Na zamani niliposikia eti Adamu na Hawa walimkera Mungu sababu walikula tunda tu, basi na mimi mwenzenu nikajiongeza, nikajua labda walikula tunda kubwa kama fenesi, nanasi au labda tikiti maji, ndio maana labda na hasira za Mungu zikawa kubwa. Nikashangaa sana niliposikia kuwa eti tunda lenyewe walilokula lilikuwa ni epo. Na nikitazama maepo yenyewe siku hizi wala sio dili, barabarani yanauzwa 1000 moja tu. Sasa kweli epo lina thamani ya kumfanya Mungu anune? Tafadhali usidhani nimefikiria kama mpuuzi. Hivi unajua kuwa hata kwenye Injili ya kale ile ya kwanza kabisa maandiko yanasema kuwa Adam na Hawa waliruhusiwa kula matunda yote yenye mbegu ndani yake? Haya, Waswahili, epo lina mbegu ama halina mbegu? Halafu labda tujiulize wote kwa pamoja, Adamu aliishi miaka 930 na ndio alikuwa binadamu wa kwanza kwenye dunia hii, lakini stori ya maisha yake inavyosimuliwa kwenye baadhi ya vitabu haijai hata kurasa 5. Wewe haikushangazi labda? Kwenye Biblia Yahwistic Version ama toleo la Yahwe au kitabu cha Mwanzo katika Agano Jipya, ndiyo inasimuliwa kuumbwa kwa Adamu na Hawa namna ile ambayo waijuayo wengi. Inasimuliwa Mungu alimuumba Adamu na kumweka aishi katika bustani ya Eden, kisha baadaye akaona Adamu anahitaji mwenza, awe na msaidizi. Mungu akampa Adamu usingizi mzito mno, kisha baadaye tokea ubavuni mwake akamtoa Eva kama msaidizi wake. Halafu baada ya hapo ikaja stori maarufu isemayo Adamu na Hawa walikula tunda. Mungu akakasirika kiasi kwamba mpaka leo mimi na wewe tunaishi kwenye haya maisha ya msoto, dhambi na kuganga njaa. Sasa baada ya kula tunda, Mungu akawafukuza Adam na Hawa watoke kwenye bustani ya Eden.
Hadithi fupi tunayoijua kuhusu Adam na Hawa inaendelea ikisema, kisha shetani nyoka akawafuata na akamshawishi Eva. Eva naye akashawishika kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Basi Eva naye akamshawishi Adamu, wakala tunda. Tangu hapo zikazaliwa dhambi na maovu yote ambayo yanaitesa dunia mpaka hii leo. Lakini jamii ya Wayahudi ikaanzisha uvumi na imani kuwa hii hadithi ya Adamu na Eva ina siri nyingine nyingi nyuma yake ambazo hatuzifahamu. Mwanahistoria mkongwe wa Kiyahudi Rabbi Shimon Bar Yochai amewahi kuandika kitabu maarufu miongoni mwa wana wa Israeli, kitabu alichokiita 70 Hidden Meanings That Were Contained in the Word Bereshit. Kitabu hiki kinadai kuna siri 70 kuhusiana na stori ya Adamu na Hawa, na kitabu hiki kimechambua siri hizo tokea kwenye mlango wa kwanza wa Kumbukumbu la Torati, Bereshit. Nitakayoyasema kwenye simulizi hii yatakustua, lakini tega sikio kwa umakini na usikilize kila hoja isemwayo na ushahidi unaotolewa juu yake. Je, umewahi kulisikia jina Lilith? Wanapotoa lile andiko lisemalo kuwa Adam aliumbwa kwa pamoja na binadamu mwingine wa kike, hawamaanishi kuwa binadamu huyo wa kike ndiye alikuwa Eva. Wale Wayahudi, Yochai na wenzake, wanasema kuwa Lilith alikuwa ndiye mwanamke wa kwanza kuumbwa aishi na Adamu. Hivyo Eva hakuwa mwanamke wa kwanza kwa Adamu, bali Eva aliumbwa baadaye, baada ya kuwa Lilith amezingua kiasi akalaaniwa na Mungu. Sasa hebu kaa vizuri na uisikilize kwa makini. Kuna idadi kubwa ya Wayahudi wanaoamini kuwa mwanamke wa kwanza kabisa wa Adam alikuwa akiitwa Lilith, na wanaamini vitabu vya dini vya kale kama vile Taurati vinatoa ushahidi wa hili jambo. Ila yalipofanywa machapisho mapya ya vitabu vya dini ndio jina Lilith likafichwa. Wanadai taasisi za siku hizi za kidini hawakutaka Lilith ajulikane, hivyo hadithi ya Adamu ikaandikwa juu ya maisha yake na akatajwa Eva tu. Sasa ni nini kilichopelekea Lilith kufichwa? Na siku hizi anatajwa kwa miongoni mwa maibilisi, shetani mbaya. Wanaosimulia hadithi ya Lilith wanasema mwanamke huyo mrembo hakuwa mtiifu kwa Adamu. Alijiona yuko sawasawa kabisa na Adamu, na japo Adamu alikuwa mume kwake, lakini hakuona sababu ya kumtii. Na sababu ya kiburi cha Lilith inadaiwa kuwa hapo mwanzo alipoumbwa kwa asili hakutengenezwa kama mwenye ulegevu kama yalivyo maumbile ya wanawake wa sasa. Aliumbwa akiwa mshupavu na mkakamavu kama alivyokuwa Adamu tu, alitoshana naye nguvu sawa sawa. Hivyo Lilith alikuwa akianzisha varangati linakuwa timbwili kwelikweli kiasi kwamba alimuendesha sana Adamu. Na kutokana na tabia yake ya kukosa utiifu, basi penzi lao likaingia dosari. Lilith akaamua kulivua pendo, akaikimbia bustani ya Eden na kutokomea kusikojulikana. Adam akaenda kwa Mungu wake na kumwambia Lilith amekimbia kusikojulikana. Basi wakatumwa malaika watatu kwenda kumtafuta, malaika Senoi, Sansenoi na malaika Samangelof. Wakamkuta Lilith amekwenda kujificha mbali kwenye pango la giza katika ukanda wa bahari iliyokufa, siku hizi mnaiita Red Sea. Simulizi zinasema kuwa Lilith alipokwenda kuishi pangoni huko akakutana na ibilisi mjaa laana, Wayahudi wanamuita Samael. Ibilisi akaona ameokota dodo kwenye mchongoma, akamfanya Lilith mke wake, kiasi wakapata na vitoto vingine viibilisi vipya. Na hapa ile hadithi ya kizazi cha shetani kilitokea wapi sasa inapata mashiko, kwa maana wote tunajua kuwa ibilisi mwanzo alikataa kumsujudia Adamu, na ndiyo chanzo mpaka Mungu akamfukuza na kumlaani. Sasa na mimi nikawaza, nikajiongeza, kwa vile ibilisi alikuwa ni kidume peke yake, hivyo asingeweza kupata watoto. Lakini kumbe baadaye kizazi chake kiliweza kupatikana baada ya kupata zali la kumpata ex wa Adamu, pasua kichwa Lilith. Wale malaika waliotumwa walipomkuta Lilith wakamwambia wametumwa na Mungu, wametumwa wawaue watoto wake wote, sababu ilikuwa ni kizazi cha Ibilisi. Halafu wamchukue yeye Lilith na kumrudisha bustani ya Eden alipopangiwa kuishi kama msaidizi wa Adamu. Lakini kama Lilith akikataa kurudi Eden, basi hao malaika watamzamisha kwenye bahari nyekundu mpaka afe. Malaika wakaua vitoto vyote vya Ibilisi na Lilith, lakini bado Lilith mwenyewe akagoma kurudi Eden.
Badala yake akamwomba Mungu amruhusu kuendelea kuwa jaribio kwa wanadamu, na Mungu akamruhusu kama alivyomruhusu Ibilisi kuwa jaribio kwetu. Mungu akamuumbia Adamu msaidizi mwingine. Hapo ndio Adamu akalazwa usingizi mzito sana. Kisha tokea ubavuni mwake akaumbwa Eva, na Eva ndiyo akaumbwa na ulegevu wa asili wa mwanamke ili asije kuwa tatizo kama Lilith alivyokuwa kwa Adamu. Kwa Wayahudi wanaosimulia kisa hiki wanaamini kuwa Lilith ni miongoni mwa mashetani wabaya. Tena hasa wanasema ili kulipa kisasi cha kuuliwa watoto wake, basi akaomba apewe uwezo wa kuwapa magonjwa watoto wachanga, magonjwa mazito yatakayopelekea vifo vyao. Hii hadithi inasimuliwa katika ukurasa wa 204 kutoka katika kitabu maarufu cha kale kiitwacho Alphabet of Ben Sira from Eve and Adam. Na nikukumbushe tena, huwa wanatoa ushahidi kuwa hii hadithi ni hadithi ya kweli. Ushahidi wao wanaotoa tokea ndani ya Biblia, lile Agano la Kale. Wanasema hata katika Biblia ya kwanza kuandikwa kwa lugha ya Kiingereza iitwayo The Accepted Version ama King James Bible, katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27 imeandikwa, And God created man in his own image, in the image of God he created him, male and female he created them. Kwa hakika haya ni maandiko yenye mashiko yanayotoa ushahidi kuwa Adamu hakuumbwa peke yake, bali aliumbwa sambamba na mwanamke. Na wanahistoria wa dini ya kale ya Kiyahudi wanaamini kuwa mwanamke huyo ndiyo alikuwa Lilith ninayemsimulia leo. Kitabu cha Rabi Shimon Bar Yochai hakijamwongelea Lilith peke yake, kimeongelea mambo mengine mengi tu ya kushangaza. Yochai kwenye kitabu chake alisema kwamba Adam hakushawishiwa na nyoka wala na Eva kula lile tunda, bali ni yeye mwenyewe ndiye aliyetaka kula tunda, na alifanya hivyo akili yake ikimtuma kuwa ndiyo atamfurahisha Mwenyezi Mungu. Adam aliona maisha yake kwenye bustani ya Eden yalikuwa ni maisha marahisi sana, maisha ya pepo ambayo kila anachokitaka anakipata kwa urahisi tu. Adamu akaamua kumtibua Mungu kwa makusudi, akala tunda ili ashushwe kwenye hii dunia ambayo imejaa matatizo na changamoto. Nia yake alitaka kumwonyesha Mungu kuwa yeye anaweza kuwa mtiifu na mnyenyekevu kwake hata akiwa kwenye shida na magumu. Basi kama hili ni kweli, Adamu alifanikiwa kulipata atakalo, maana tunda likamfanya apewe maisha ya kula kwa jasho. Lakini sasa Adamu hakujiongeza labda kuwa sisi wengine wala tusingependa haya mambo ya kula kwa jasho. Labda angeacha azae kwanza na apate na wajukuu, halafu ndio angekula tunda kivyake vyake, ili kama ni kushushwa huku duniani kwenye hizi mbilinge mbilinge, angeshushwa peke yake. Siri nyingine wanayosema iko kwenye hadithi ya Adamu na Hawa ni kwamba kama kweli walishawishiwa kula tunda, basi aliyewashawishi Adamu na Hawa kula tunda hakuwa nyoka kama tunavyoambiwa leo. Na wanaosema hivyo wanatoa ushahidi kwa maandiko ya dini kuthibitisha kuwa kiumbe kilichomshawishi Adamu na Hawa hakikuwa nyoka. Sababu kwenye maandiko inaonyesha kiumbe huyo alikuwa na miguu, na ndiyo maana wakati Mungu anamlaani akamwambia kuanzia leo utaanza kutembea kwa kutumia tumbo lako. Mwanzo 3:14 imeandikwa, kwa kuwa umefanya hivyo umelaaniwa kuliko wanyama wote wa kufugwa na kuliko wanyama wote wa porini. Kwa tumbo lako utatambaa na kula vumbi siku zote za maisha yako. Hii inamaanisha kuwa wakati kile kiumbe kiovu kinawashawishi Adamu na Hawa kula tunda, kiumbe hiko kilikuwa na miguu. Ila baada ya kufanya dhambi hiyo kumuingiza Adamu choo cha kike, ndiyo Mungu akamlaani na akageuka nyoka na kuanza kutembelea tumbo na kula vumbi. Kwangu mimi inanishawishi kusema yawezekana kiumbe huyo ndiye yule mwanamke wa kwanza wa Adamu, Lilith. Lakini kwa mara nyingine, Adamu kwa kula tunda, naona kama amefanya dunia ichangamke. Ile adhabu ya kula kwa jasho imezua mengi, kwa maana leo hii njaa inafanya Juma Lokole na Kari Mastori wageuze umbea kuwa biashara. Leo hii dunia inaye Nabii Tito. Nina hakika wa Marekani wala wasingetengeneza zile movie zao kama ingekuwa wote tumezaliwa kule Eden, maana tungefanya kazi kwa nini wakati kila kitu unakipata bure? Kingine ambacho kingeboa na kuzaa taharuki ni kwamba kama Adamu na Hawa wasingekula tunda, basi kule Eden tungeishi tukitembea bila nguo. Maana kabla ya kula tunda, Adam na Eva walikuwa watupu.
na wala hawakujistukia. Sasa vuta picha hapo ulipo na unachokifanya sasa hivi, na hao watu wote waliokuzunguka, halafu ndio wote mngekuwa hamna nguo. Kitabu cha Rabi Yochai kina mengi. Wanadai hata hili jambo la kula tunda limetengenezwa tu, na ndiyo maana hata wanaposema tunda lenyewe walilokula lilikuwa ni apple, kwa kweli inashangaza. Ujue kwenye maandiko haijaelezwa hata kidogo kuwa hilo tunda walilokatazwa kula lilikuwa likoje likoje. Na ukizingatia kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 29 imeandikwa, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo chakula chenu. Na tukitazama apple leo hii ndani yake lina mbegu. Hii inamaanisha tunda apple halikuwa ndiyo tunda walilokatazwa. Kwa hiyo stori ya apple inatia wasiwasi labda. Mwanahistoria wa zamani sana tokea Jerusalem aitwaye Flavius Josephus kwenye kitabu chake kiitwacho The Works of Josephus ameandika kuwa japo mnawajua Kaini, Abeli na Set kuwa ndio watoto wa Adam na Hawa, lakini uchunguzi wa kihistoria unaonyesha kuwa Adam na Hawa walikuwa na jumla ya watoto 56, watoto wa kiume 33 na wa kike 23. Hili lina make sense kwa upande mwingine. Jiulize, unapoagizwa na Mungu kuwa nendeni mkazaliane na kuijaza dunia, halafu mnaenda kuzaa watoto watatu tu, je, ingekuwa wametimiza walichoagizwa? Lakini kwa hili la kwamba walikuwa na watoto 56 inaonyesha kweli walitimiza walichoagizwa. Hata hivyo, Adamu ameishi miaka 930 duniani. Sasa muda wote huo ndio watoto watatu tu. Halafu ujue kipindi hiko kulikuwa hakuna kwenda kutazama mpira, wala kulikuwa hakuna TV wala redio, na Adamu aliumbwa peke yake, kwa hivyo hakuwa na washikaji wa kwenda kupiga nao story. Hivyo kama ni kulima, walikuwa wakimaliza tu kazi, shughuli ya kiburudisho inabaki moja tu. Sasa jambo la kuwa na watoto watatu, Nikusikitishe kwa kukupa taarifa ya kuwa mimi nimemaliza. Mwandishi na msimulizi naitwa Jamal Mustafa. Instagram Jamal April. Asante.
The Storybook.